Nikukaribishe popote pale ambako wewe upo na unafuatilia taarifa hizi mbalimbali kupitia hapa Dream Online TV. Kubwa zaidi ni kujuza taarifa ambayo imeweza kutokea mara baada ya kumalizika ama kabla ya kumalizika kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Mtibwa. Wenyeji wa mchezo walikuwa ni Mtibwa Sugar. Liko tukio ambalo limetokea na kwa kiasi kikubwa ni tukio ambalo sio zuri kimpira, na hivyo nimeona ni vyema kuweza kukujuza ama kukuchambulia na kufahamisha kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi katika pambano hilo. Lionekana kwenye picha mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa chini ya ulinzi wa polisi wa jeshi la Tanzania mara baada ya pia ya kuweza kutolewa katika majukwaa walipokuwa wakiutazama mchezo huo, ambako tunafahamu ni desturi ya yoyote yule anaopenda mpira kuweza kufuatilia aina ya michezo tofauti tofauti, hasa hawa watani wa jadi. Tumeshuhudia mara kadhaa pia wachezaji wa Young Africans ikiwemo kuna kodimba la Mkapa ambako pia mchezo dhidi ya Gwambina walikuwepo wakishuhudia mchezo huo, wakichanganyika pia na mashabiki wa Simba kwa upendo, raha, mustarehe, wakiendelea kushuhudia huku pia wakipiana mawili matatu. Lakini yote kwa yote, nadhani hayo yaliweza kutokea yalikuwa sio mema sana mara baada ya kuweza kutokea matukio ambayo hayakuwa mazuri. Na mara baada ya kutokea tukio hilo, pia mashabiki wa upande wa Young Africans walizungumza, na najua unataka kufahamu walichokizungumza, lakini wamezungumza kuhusiana na yale ambayo yameweza kutokea, likiwa ni jambo ambalo kwa kiasi kikubwa halikuwa zuri kihivyo, mara baada ya mashabiki ambao walikuwepo wakiwa wamevaa uzi wao wekundu wa Msimbazi Simba kutolewa katika eneo hilo la kushangilia, wakionekana wakiwa chini ya ulinzi. Lakini pia iko taarifa kwamba wamepigwa baadhi yao, na lakini pia kuna ambao wamejeruhiwa kabla ya yote hayo ya jeshi la polisi kuweza kuingilia hicho ambacho kiliweza kwenda kuchukua nafasi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba mashabiki wa Yanga wenyewe wale ambao mwisho wa siku wamekuwa waungwana kwenye tukio hilo wamezungumza na kuweza kueleza ama kuomba uongozi wao uweze kuomba radhi kwa niaba ya wale ambao wamefanya tukio hilo ama kuweza kulisababisha tukio hilo, kwa sababu nafahamu mpira ni urafiki, mpira ni furaha, na hivyo yote kwa yote nadhani haya yote ambayo yanakwenda kutokea sidhani kama ni mazuri sana, haswa katika ustawi wa soka letu hapa nchini Tanzania, kwa sababu tunafahamu hakuna uadui baina ya timu hizi, bali kuna ushindani baina ya timu hizi tofauti tofauti, na hivyo nafahamu yote ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mustakabali wa haya ni pamoja na kuona jinsi na namna ambavyo mambo yalikuwa yakichukua nafasi. Lakini yote kwa yote nadhani mtazamo mkubwa huu ambao umeweza kuwepo kwa maana ya kile ambacho kilitokea, nadhani inaweza kuwa sehemu ya suluhisho, kwa sababu kama kuna baadhi ya mashabiki kutoka upande huo huo ambao pia wameamua kuwa ama kulipinga hili, nadhani linaweza kuwa na mantiki zaidi. Hawa ni mashabiki wa Young Africans. Nikupe nafasi ya kuweza kuwasikiliza hapa kwa kile ambacho wamekizungumza kama sehemu ya ombi lao pia kwa uongozi wa Simba, lakini pia uongozi wao kupitia Mshindo Msolla akitajwa hapa kwamba atumie nafasi hiyo kuweza kuomba radhi pia kwa niaba yao kwa kile ambacho kimeweza kutukia, kwa sababu haikuwa nzuri sana, matukio yalikuwa na picha nzuri sana kwenye soka letu, na nadhani inaweza kusababisha uhasama kwa wakati mwingine, kwa sababu mashabiki wa Simba wakati wanatoka walionekana wakipiga makofi na kushukuru kwa kile ambacho wamefanyiwa na mashabiki wa Young Africans ambao hawakuwa wenyeji, walikuwa ni wageni kwenye mchezo huo. Wenyeji wa mchezo walikuwa ni Mtibwa Sugar kunako dimba la Jamhuri Morogoro, ambalo nalo pia limepigwa spana ama limefungiwa kuweza kufanyiwa marekebisho na bodi ya ligi ili mambo yaweze kwenda sawa pia. Lakini yote kwa yote nadhani hili ni jambo ambalo linatakiwa kupigiwa kelele sana ili kuweza kuondokana na hizi adhari. Kumbuka kuna siku kadhaa pia zilizopita hapa yupo shabiki wa Simba ambaye alichaniwa jezi na mashabiki wa Young Africans. Ilionekana hiyo clip video ikisambaa hadi ikafikia hatua Mohamed Dewji akamuita na kuweza kumfariji, naamini ilikuwa hivyo, na kwa sababu ya kile ambacho kiliweza kutokea kwa kiasi kikubwa. Na haya yote ni mambo ambayo huweza kutukia ama kuweza kutokea pia kwenye kandanda ama soka, na hivi ndivyo ambavyo wakati anatokea yoyote anaweza kuwa sehemu ya mtazamo mkubwa pia wa kile ambacho kimeweza kuchukua nafasi ama kuwa sehemu ya mtazamo wa hicho ambacho kimechukua nafasi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu kama haya yataachwa yaendelee na kustawi, nadhani inaweza kuwa sio nzuri sana pia huko tuendako kwa kizazi Kijacho, lakini pia kwa mpango mzima wa mchango mzima pia wa soka letu la hapa nchini Tanzania ambalo tunatamani kuweza kuliona likiwa linastawi kwa kiasi kikubwa kutoka hapa tulipo mpaka kwenda katika hatua ambazo nadhani ni ndoto za kila mmoja kuweza kuhakikisha kwamba tunafikia pale ambako tunastahiki kuweza kufikia. Yote haya ni mambo ambayo yapo na kwa kiasi kikubwa nadhani yanatakiwa kuweza kuangaliwa na kukemewa vikali zaidi. Nadhani yashakemewa mengi. Hili ni jambo linaloendelea. Jeshi la polisi jukumu lake lilochukua lilikuwa ni kuwatoa nje wakiwa chini ya ulinzi, huku pia kukiwa hakuna vurugu nyingine iliyoendelea mara baada ya pale. Lakini yote kwa yote, hii ndo kauli ya mashabiki hao wa Young Africans mara baada ya tukio hilo kuweza kutokea, lakini pia baada ya mchezo kuweza kumalizika ambako waliibuka na ushindi wa goli 1-0 uliofungwa na Lamine Moro dakika 61 kwa cross iliyopigwa na Carlinhos kutokea Angola, wanamuita KDB wa Angola.
Ila ni kwamba mpira amani, mpira upendo, mpira sio ugomvi. Wale watu wa Yanga ambao wamefanyia fujo wale watu wa Simba, mpira uko hivyo. Kwa hiyo kuanzia leo hii kwamba kama itatokea fujo, sawa, watu wa Yanga, sawa, naomba kupitia kwa mwenyekiti wangu Mshindo Msolo Mbete aombe radhi kwa niaba ya wanachama wa Yanga, kwa sababu wale yule bigi alifanywa fujo, mimi sijapenda, kwa sababu niliona kile kitendo, kuna mtu mmoja wa Simba pia akapigwa. Umeona? Mpira amani, mpira upendo. Sisi ndo wale wale ambao tunakaa nao pale VIPB. Umeona? Wanakuja huko wanafanywa fujo, kitu ambacho mimi sijapenda kabisa. Kwa hiyo kupitia kwa Shaffih Dauda, wewe ndugu yangu, Viwalo mwanangu, sawa, naomba radhi, japokuwa mwenyekiti pia na kamati ya mawasiliano idara ya habari ya Yanga itaomba pia radhi. Tunaomba radhi kwa watu wa Simba wale, kuna jamaa mmoja kapigwa, wengine pia kuna mmoja kaumia.
Nadhani wahuni wachache wanaweza kuharibu heshima ya mashabiki wengi wastaarabu wanaojua maana ya michezo, na hii inaweza isiwe nzuri sana kwa sababu ya kile ambacho kimekwisha kutokea na ambacho kimetokea pia, lakini tuendelee kupinga na kukemea pia vitendo hivi vya kihuni vya aina yoyote vya udhalilishaji, lakini pia tusiache kuwashauri na kuwapa elimu kuhusu mchezo wa kiungwana, yani play, ama wanasema fair play. Pongezi nyingi pia kwa shabiki huyu wa Young Africans Meida Mendes, amezungumza vingi vya maana hapo. Ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimekuwa vya heshima zaidi kwa ambaye amechukua nafasi na yenyewe pia yameendelea kuwa sehemu nzuri zaidi ya kuendelea kuitengeneza amani, kuleta umoja, mshikamano na nadhani pia ukaribu zaidi. Kumbuka mashabiki hawa hawaitwi maasimu, hawa ni wapinzani ama watani wa jadi. Unapofikia kwenye uhasimu kama huu, ni picha mbaya ambayo inaashiria kwamba hawawezi tena kuja kuwa mashabiki wenye amani, kwa sababu haya yanayokwisha kutokea kwa sasa hayajawahi kushuhudiwa katika mataifa yaliyoendelea kimpira, yakiwemo mataifa ya Uingereza, Hispania na baadhi ya maeneo mengine duniani. Mimi naitwa Kevin Novat, mtazamo wako ni upi wewe mara baada ya hili kuweza kutokea, haya mashabiki wa Young Africans kukwaruzana mashabiki wa Simba kulazimisha kuondoka na hawa walioondolewa kabisa katika dimba la Jamhuri Morogoro, lakini pia uliona jezi ile wakati ikichana chanwa na mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakitukia kama matukio mbali mbali. Niandikie mtazamo wako hapo, kisha pia una subscribe kama bado haujafanya hivyo. Hii ni Dream Online TV.